Kuendelea kushirikiana na serikali katika masuala ya watoto. Kwa pamoja tuhamasishane kuhakikisha elimu bora inatolewa kwa watoto wote, wakiwemo wale wenye mahitaji maalum. Na kwa hawa wenye mahitaji maalum tusaidiane kuwaibua kule waliko. Kuna baadhi ya wazazi wanaowaficha watoto wenye mahitaji maalum, hawawapeleki shule. Na ninapoongea sasa, usajili wa darasa la kwanza unaendelea mashuleni. Ni wakati mwafaka watoto wote wenye umri wa kwenda shule wasajiliwe, waandikishwe darasa la kwanza na waanze masomo. Kwa msingi huo, wale watoto wenye mahitaji maalum ni sehemu ya watoto katika jamii, kwa hiyo na wao waandikishwe.
Elimu ya awali imekuwa ikitolewa muda mrefu, lakini uzingatiaji wa viwango haukuwepo. Kila mtu alikuwa anatoa elimu kadiri anavyoona. Lakini sasa baada ya kuona hizo changamoto hizo na kuona jamii imehamasika kuwekeza kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ikaona sasa iweke vile viwango.
Katika lugha tunayo elimu ya awali kwa watu wanaojifunza lugha ya mara ya kwanza. Wakihitimu pale baada ya wiki 4 tunaingiza katika hatua ya pili ambayo ni kama ungekuwa unaanza msingi sasa, shule ya msingi. Wakihitimu pale wanakwenda elimu ya juu au kiwango cha juu ambacho ungekuwa unaingia sasa katika darasa 6, 7 na 9 na kadhalika. Kwa namna hiyo unawajengea kupenda lugha ya Kiswahili.